Bwana Kisugu Mikoi, tumeona tamko la Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo mzee wetu Damas Ndumbaro akitoa wito kwamba ni wakati wa kutokusapoti wapinzani wa hizi timu zetu mbili. Ina maana watu wa Simba msisapoti Mamelodi wala Yanga wasisapoti Waarabu.
Young Africa.
Kwenye hii statement kwako wewe umepokeaje na unasema nini?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, lakini niwaambie tu waandishi wa habari kwa ukubwa wake Mheshimiwa Waziri, kuna sehemu alikuwa anapeleka hizi salamu. Mambo ya kugawanyika katika nchi. Nimewasikia baadhi ya vijana jana wanaongea hawajui, wanasema Simba kaanza, Simba kaanza. 1993 fainali ya kombe la Kafu katika uwanja wa Uhuru, Bolizozo anaifunga Simba goli la pili, Yanga bomba wanaimba uzalendo umetushinda. Ukiachilia hivyo, waandishi tuwe wa kweli. Klabu inayoongoza kupokea wageni kwa nchini Dar es Salaam Young Africans, video mnazo mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakifanya, sio? Lakini mwisho wa siku sio tu mashabiki, tuongee ukweli. Injinia na Haji wameshavaa jezi za Kaizer Chiefs kwenye nchi hii. Kwa hiyo nimpongeze waziri, na waziri kwa sababu anatumia busara, alikuwa anapeleka ujumbe kwa vishakunaku hao. Nani anaweza kuwa na picha ya ushahidi katika nyinyi waandishi? Nimpe ofa. Shabiki wa Simba amekwenda kumpokea timu pinzani, nani? Waandishi, kuna ofa kwangu 20,000.
Tunakudai milioni kwanza, hujamaliza deni.
Aliyefanya
Nina 20,000. Kama kuna picha asili ya watu wa Simba, shabiki anakwenda kupokea timu ya pinzani kwenye nchi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri.
Kisugu mwalimu.
Ujumbe alikuwa anaupeleka kwa Dar es Salaam Young Africans, wamezoea wao ndio wafanyaji.
Kwa hiyo nyinyi
Kwa hiyo sisi tuna support, tunakubaliana na Mheshimiwa Waziri, na sisi stari yetu na kazi yetu si kuwapongeza hata siku moja kwenda kuwapa support wapinzani.
Kisugu, mwalimu jana alileta ushahidi wa baadhi ya picha zenu ambazo mmeenda kupokea TP Mazembe. Unalipi hapo?
Kwa nafasi yangu na uwezo wangu sitaki sana kumzungumzia mwalimu kwa sasa. Naizungumzia game ya Simba na Al Ahly, namna ambavyo tunakwenda kumtoa Al Ahly ndio kitu cha msingi. Lakini jana imetoka picha feki, waandishi mmeingizwa katika King King na nyinyi mmeingia.
imeeditiwa.
Umeitiwa
Kaleteni kama ile sura ya Kisugu natoa milioni.
Ile ambayo alikuwa nayo mwalimu ile.
Milioni 2 Kisugu za kwa.
Nasema hivi, kaleteni. Mungu amenijalia toka nizaliwe, sio jezi tu ya mpinzani, hata jezi ya Ulaya sijawahi kuvaa zaidi ya jezi ya Simba Sports. Yaani waandishi mnaingizwa chaka na mwalimu waupe. Lakini kimsingi kinachotakiwa kuzungumza sasa hivi namna ambavyo Simba anaweza kwenda nusu fainali, sio kuwajadili hawa.
Bwana Kisugu, ukiacha hilo kuna taarifa tumeona ya klabu ya Azam ikisema kwamba Prince Dube, kuna klabu mbili tu zimepeleka ofa, Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini na mnyama Lunyasi Simba.
Yes, Sudani.
Wakati hapa katikati kulikuwa kuna wingu zito linahusishwa na kule na huku na kule. Kweli mmepeleka mnamtaka Prince Dube serious namna hiyo?
No comment.
Why no comment?
Taarifa hii imetoka klabu ya Azam.
No comment.
We
Nafasi ya Prince Dube ambayo tumeona kiwango chake akitumikia klabu yake Azam FC, ukiangalia kikosi chako cha Simba Sports unaiona nafasi yake ndani
umepeleka hela?
Ni mchezaji mzuri, kila timu inamhitaji kuwa naye, lakini kwa sasa siwezi kuzungumzia no comment kwa sababu najua wakati wa usajili bado. Focus ya Simba namna tunakwenda kumfunga Al Ahly. Kwa nini nataka kutoa kwenye reli waandishi?
Taarifa kutoka
Kwa nini tusibaki hapo?
Lakini taarifa
taarifa ya Azam imetoka. Yaani ile sio sisi tumeunda.
Si wakati wa kuzungumza Dube, wakati ambao Simba tunahitaji kupambana kwenda nusu fainali. Miaka 5 tunaitafuta nusu fainali.
Kisugu.
Focus ya Simba, target ya Simba, mindset za Simba, namna ambavyo Simba tunaweza kuqualify kwenda wapi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nusu fainali. Tunahitaji Afrika zinapobaki timu 4 nasi tuwemo mwaka huu. Kwa hiyo jambo la Dube, mwalimu kaonyesha picha, chukua weka kwenye dustbin, tuzungumzie Simba kwenda nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Hamna semaji wala Simba?
Mdogo mdogo mdogo.
Kauli ya Simba ni kauli hii kwenda nusu klabu bingwa barani Afrika.
Moja. Sawa sawa.
Na niwaambie wana Simba, yoyote yule akiona kwamba hiki nitakachokifanya kitasaidia Simba kwenda nusu fainali afanye.
kama leo.
Kwamba chochote kifanyike.
Ili Simba kuhakikisha anakwenda nusu fainali.
Kuanzia leo watu hawaogi wa Simba mpaka hiyo.
Unajua siku zote niwaambie, sisi Waislamu tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Akili ya watoto wengi wanafunga kwa ajili wapate nguo ya nini? Sikukuu. Hawajui baba namna anavyoumiza kichwa kupata nguo za nini? Sisi tunaumiza kichwa kwenda nusu fainali. Yaani wewe siki unaniuliza habari za mwalimu?
Mwalimu anatwanga.
Mavara unaniuliza habari za mwalimu?
Mwalimu sikatwanga jana.
Mnatutendea haki?
Wewe ndio jibu wewe mwenyewe, si uko hapa?
alileta picha kwako.
Yaani wewe ndio ujibu. Baba sisi
Hivi kati ya baba na mtoto nani mwenye mamlaka kumzungumzia sana mwenziwe?
Sasa nani baba na mtoto tena?
Baba na mtoto mwenye mamlaka kumzungumzia mwenzie sana nani?
Nani baba nani mtoto?
Baba nani sasa?
Kwanza jibuni swali, mtoto na baba nani mdomoni anakaa muda mrefu kumzungumzia mwenziwe?
Mzazi.
Mtoto anamwangalia baba.
Yule ana haki ya kunizungumzia mimi kubwa.
Tumeona umecomment pale. Comment yako tumeiona pale.
Na una comment kule uzuri wake. Wapo nakataa mbele yetu.
Umecomment pale kwenye ile post umecomment pale. Na
Niwaambie tu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata point 3 dhidi ya Mashujaa. Tunawaheshimu sana Mashujaa, timu nzuri, wamekuja kupambana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amewatoa Kigoma kwa hizo Dar es Salaam, wametuchangia point 3 katika mbio zetu za ubingwa. Lakini pia niwaambie wana Simba, akili ya wana Simba ndani ya wiki mbili zijazo, namna ambavyo kwenda kumtoa nje ya mashindano ya Al Ahly. Sisi tunakwenda kucheza na timu bora katika vile bora barani Afrika, timu namba 1. Leo waandishi, kuna issue mmeanzisha, hamtutendei haki. Yaani Mamelodi imekuwa timu ngumu kuliko Al Ahly katika nchi sasa hivi. Waandishi nazo mnaingiwa chaka, mnakubali.
Kwamba
Ni kitu ambacho sio kweli. Yaani leo Mamelodi akaonekana ni mkali zaidi kumpita Al Ahly.
Nyinyi mmepewa Mamelodi, mmeshangilia pale ofisini kwenu. Maana yake mna mudu, mmepewa National mmeshangilia. Au wewe uelewe?
Wimbo unatakiwa mmoja, Muumba mbingu na ardhi, wajalie Simba Sports wende nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Inasemekana Kisugu nyinyi ndio mnaongoza sasa hivi kwa kununua jezi za Mamelodi Sundowns.
Inasemekana kujibu na kwa ngumu. Nimesema
Tunawaona.
mapema, katika klabu ya kwanza huwa haina principle za kwenda kuwapokea wapinzani, ni sisi,
Ni nyinyi.
sio sisi. Sisi tunajua principle ya timu kubwa isike. Sisi tunajua nini mashindano ya kimataifa. Sisi tunajua Simba ikienda kushinda Simba nchi imeshinda. Na siku zote Simba.